Nafasi za mbele, mimi silalamiki. Performance nzuri sana nimeiona kwa nani huyu Mbappe wa Kindu huyu nani Maxi pia sawa, alikuwepo kwenye performance nzuri, alikuwepo kwenye kiwango bora, yani kila kitu kiko sawa sawa. Sawa, hata Boka jana alikuwepo vizuri, kipindi cha pili karudi akawa imara zaidi. Ehe, sijui naelewa vizuri. Lakini kocha kusema ukweli, watu wengi wanashindwa kuongea, lakini kocha hana tuzingua. Kocha hii tukatae tukubali, kaliba ya Yanga ni kitu ambacho kikiangalia ni kocha anatufelisha katika kupata matokeo kwa nyakati. Sijui unaeleweka vizuri. Yaani kupata matokeo kwa nyakati. Unajua kocha wetu sio mwepesi kusoma mchezo. Yaani anavurugwa. Unajua yani kile kimwangaliaga kocha, yani ikifika zile, yani akifungwaga anavurugwa yeye sasa. Sasa hii kitu nashindwa kuelewa. Kulogwa au ndo kiwango chake kimeshafikia pale, na hajawahi kufundisha timu kubwa kama hii yenye pressure. Yaani kwenye uwezo wake hajawahi kufundisha timu kubwa kama hii yenye pressure.
Lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba benchi la ufundi au benchi la makocha pale kuna vitu misunderstanding ya waelewani kwamba kuna hao wanaamua na kwao, kuna kocha anasikia mbishi hataki kusikiliza. Je, kuna ukweli katika hilo?
Mimi naamini kocha huyu, naamini mbishi kwa sababu kila nikiangalia movement tumeenda tumempeleka Morini pale, lakini Morini wewe unamuona? Hebu ninakuuliza wewe, Morini unamuona pale? Inawezekana kuna vitu ambavyo anapingana naye. Yaani wana Yanga tu nani viongozi wamefanya maamuzi sahihi kumuongeza Morini, lakini inawezekana kuna vitu ambavyo unaviona kabisa viendi sawa, au kuna vitu unaviona ambao Morini na huyu kocha kama yani hakuna usawa fulani, kwa sababu kila ukimuona yaani uangalie movement ya Morini pale kama anaweza akashauri jambo fulani, yaani uangaliaje iko kitu. Sasa kama kuna kitu ambacho kilichokuwepo, unajua sasa hivi mechi ngumu zipo nyingi, umeelewa vizuri, lakini naye tukiangalia nyakati tunakoenda huku, huyu kocha kama ataendelea kuwa hivi hivi, anaweza akatupotezea mechi ambayo hatukutegemea, anaweza akatudondoshea alama ambazo watu wa Yanga hatukutarajia hiyo sehemu kudondosha alama, kwa sababu habadiliki ndani ya mchezo. Yaani wachezaji wenyewe labda waamue kujituma, lakini huoni mipango na mbinu na mikakati ya kocha, yaani asilimia kubwa uonagi hivyo vitu. Sasa hiki kitu nakiona kabisa kipo, yani kina tabu sana watu wa Yanga, yani kinatuumiza ila yani, Wengi waongei, sio mie, wengi waongei, uchawa umezidi.
Na muongei. Eh?
Wengi waongei, uchawa umezidi. Uchawa uliopitiliza ndio uliozidi. Uchawa uliopitiliza ndio uliozidi. Wengi waongei. Yaani wamekuwa machawa watu kuto kuongea ukweli kama waandishi wa habari, wachambuzi.
Ndio.
Wachambuzi na machawa sana wapo. Wachambuzi wengi ni machawa. Ule uwanja mwanzo Yanga ilikuwa inalalamikia mbovu, hufai kupeleka dabi mechi ya hazi kama ile. Wao ikawa wanashabikia uende. Sasa baada ya kuisha mechi wanasema kweli uwanja mbovu. Ujaona wachambuzi akili zao zimekuwa kama chenga. Wachambuzi wa Tanzania akili zao zinakuwa kama mavi ya uwaro. Unaelewa vizuri? Hapa Tanzania na yale kinyesi cha uwaro na wachambuzi wote wanafanana, kwa sababu leo wanasema hivi, jua lijazama wamesema hili. Yaani kauli mtu aliyoisema mwenyewe anashindwa kuisimamia, mchambuzi huyo. Yaani kauli aliyoanza nayo mwanzo anashindwa kuisimamia ile kauli. Kwa sababu watu walikuwa wanasema kwa hadhi tulipofikia ligi yetu ya Tanzania, dabi ya Tanzania tulipofikia, haiwezi ikaenda kucheza Jenerali Isamuhyo na uwanja ukiwa haupo comfortable, uko yani vibaya, ile unahatarisha kuumia kwa wachezaji, ile unahatarisha wachezaji kupata injury, ile unahatarisha wachezaji kupata nyama nani injury za nyama. Kwa maana ni vitu ambavyo vya hovyo, ni vitu vya kipuuzi ambavyo vilivyofanyika na wachambuzi kushadidia lile jambo kuonekana na bodi ya ligi wakalipokea, alafu wakaenda nalo. Unajua hili lote aliopeleka pale ndio huyo kina Magoli. Umeelewa vizuri? Sasa matarajio yao mimi nashindwa kuyaelewa ilikuwaje. Hawa wachambuzi ni wachambuzi mchwala. Wachambuzi wa Tanzania ni wachambuzi mchwala. Hawezi kwenda na movement ya mpira, hawezi kuongelea mpira wakasiki katika sehemu. Kina Jeff Flair wote wachambuzi. Yaani katule katule, yani nipe bahasha nikusimulie.
Simulie. Sasa MZEE wa Kilinge, kuna hii kauli ya mwisho ya Mangungu alizungumza kwamba mnawasha taa afu mnaifunika kwa kitambaa. Hii kauli ya Mangungu ilikuwa inaashiria nini?
Wewe unaona ile inaashiria nini? Yaani wewe ukipima hiyo kauli.
Tuko kwako leo na wanaokufuatilia kupitia Nyavuni TV na Duty Media wanaweza wakapata kujua.
Pameongeleka kauli mbili, kuna Mangungu na yule nani kiongozi wetu. Hebu ziseme hizo zote afu waonyeshe.
Tuanze ya Mangungu kwanza.
Ya pili unaikumbuka?
Ya pili sijaifuatilia sana ya pili.
Sasa Mangungu kasema mnawasha taa
alafu mnaifunika kwa kitambaa.
Ehe.
Mnadhania kwamba kuna mwanga.
Unajua Mangungu naamini kama taarabu ilikuwa anaimba zamani. Mangungu ilikuwa kama taarabu anaimba zamani. Katika kiongozi ambaye anayeongoza kuimba, kuongea mipasho na kuimba taarabu ni Mangungu. Mangungu anaongea mipasho. Yaani hana kaliba ya uongozi. Yaani kile ukimtathmini Mangungu, Mangungu sio njia nyumbani. Yaani kile ukimtathmini Mangungu hivi unamuona kwenye kaliba ya uongozi kabisa. Yaani unamuona kwenye talent ya mpira. Niambie wewe lini Mangungu kauelezea mpira? Natembea uchi hapa na Mbezi Beach. Lini Mangungu kauelezea mpira watu wakaelewa kwamba huyu kiongozi wa mpira anaelezea mpira? Lini? Lini? Yaani lini imeisha mechi wakampelekea Mike akaongea maneno ya kimpira? Lini kabla ya mechi kwenda katika kuiendea mechi wakampelekea Mike akaenda kuongea maneno ya mpira? Niambie vyombo vya habari lini kafanya nani, yani ile kusema kwamba leo tunaongea na waandishi wa habari na usimulia mpira lini? Zaidi akifika naongea mipasho anacheka tu kwa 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 kwa. Umeelewa vizuri? Maana yake hawana kiongozi wa mpira, wana mtu wa mipasho. Yule yani kama Mzee Yusufu au Babu Ayubu.
MZEE wa Kilinge, mbona umeenda mbali?
Mangungu kama Babu Ayubu, kama Mzee Yusufu tu. Umeelewa vizuri? Anaongea mipasho, haongei kariba mpira, hasimulii mpira, haongei talenti za mpira kwa sababu iko hivi, kiongozi wewe wa mpira unaongoza taasisi kubwa ya Yanga, nani ya Simba, si ndio? Maana yake waandishi wa habari wanataka kuongea na wewe. Ina maana kama anataka kuongea na wewe, kuna vitu anataka wavisikie kwako vya kimpira. Umeelewa? Tafasiri yake wewe unakuja nayo, unakuja na majibu ambayo yako tofauti. Yaani akiulizwa swali, akiona hili sijui na uwezo kulijibu, anauliza umetumwa? Wewe unaonaje? Yaani yeye anageuza anakuuliza wewe mwandishi wa habari, wewe unaonaje hapo? Kuuliza wewe unaichukuliaje performance ya Simba leo, jinsi mlivyocheza uwanjani na kutoka nyuma ya matokeo na kwenda na yani kutangulia, afu wenzenu walikopo nyuma, alafu akaja akasawazisha. Unaionaje performance ya timu yako? Ili jambo je, unaliona? Yeye anageuka anakuambia, na wewe unalionaje? Sasa Mangungu sio mtu wa mpira. Hiyo kauli aliyosema naijua yeye mwenyewe kwa sababu huyu mtu wa katikati hapo. Mtu wa katikati hapo kilo hapo. Matumbi mmoja Ngindo mmoja hapo katikati. Sasa wale watoto wetu hawa watoto sisi hawa tuliowatupa tupa njiani hawa ndio wanatupa shida. Unajua kina Mangungu sisi watoto wetu.
Eh? MZEE Mangungu mtu mzima bana.
Watoto wetu wale. Wale kina Mangungu sio watoto wetu shehe. Sio katikati hapo. Watoto wetu wale tuliotupa tupa njiani. Na ndio maana unakuta wanaongea mipaso, wanaongea ovyo, umeelewa, kwa hasira zile za kutelekezwa na wazazi. Sasa huyu anavyoongea aongee maneno ya kimpira, anaongea maneno ya hovyo, anaongea vitu ambavyo yani hata ukisikiliza mtu uchukui kimoja. Unajua mtu uongee alafu yani onekane yani kwamba watu wanaokusikiliza kuna vitu hata kimoja anaweza akachukua. Lakini Mangungu haongelei timu yake maendeleo, haongelei mpira maendeleo, haongelei performance yake ya timu, haongelei performance ya mchezaji. Sijui naelewa vizuri. Na ndio maana hata akiitwa kwenye media yuko tayari kujibishana na wanachama wake na mashabiki. Sasa unapojibishana na wanachama na mashabiki unategemeaje unafikiri hapa? Wewe ni kiongozi, mwanachama na shabiki wa ile timu ana haki yote ya kukulalamikia wewe kiongozi wake. Ana haki ya msingi ya kukushutumu wewe kiongozi wake. Leo tunaona vitu vingi vinatokea. Sawa, lawama unakuta mama yetu anapokea zile lawama kwa sababu si ndo mlezi na ndo msimamizi, umeelewa? Anazikubali, anazipokea, inakuwa changamoto kwake, anasimama, zinaendelea, ajibu zote. Sasa wewe unataka ujibu na shabiki, yani ujibiane naye face to face, uliona wapi? Sasa hii klabu ndio maana unaongozwa kukaa jela. Kwa kilabu Tanzania mashabiki wake waliopelekwa jela, ambao naona mashabiki madunduka ambayo akili zao zimekuwa finyu ni mashabiki wa Simba. Yaani wanakwenda jela na timu ya kwao. Yaani timu ya kwao.
Na wanakwenda jela.
Wafu wanakwenda jela. Ukiuliza sababu ya kuiambia Simba mbovu, ndio mtu anaenda jela kwa sababu hiyo.
Ya kuiambia uongozi vizuri, ndio sababu hiyo unaenda jela. Alafu huyo huyo ndo unamwambia anunue jezi 80,000. Huyo huyo unamwambia twende uwanjani. Huyo huyo ndo unamwambia kata tiketi. Huyo huyo ndo unamwambia shangilia timu yako, pambana nayo. Huyo huyo leo ndo unamwambia kate kadi za wanachama. Leo unampeleka jela. Nandi Makonde mwenzangu anaenda sentu anaripoti kila ndani ya masaa 12. Umeelewa vizuri? Eh? Nandi ana kesi mpaka leo haijafutwa. Umeelewa vizuri, iko sentu hapo. Leo mpaka leo Nandi ana kesi leo mpaka leo haijafutwa.
Lakini
Kisa kumwambia Mo tu atoke.
Lakini Lakini MZEE wa KILINGE, kwa kwenda kumalizia, tunafahamu kabisa kwamba wapinzani wenu ambao ni Simba Sport Club wamekuwa vizuri.
Umeelewa vizuri?
Unaweza ukazungumziaje kwa kimchezo, kwa kimpira sasa, kutokana na walipotokea mpaka sasa hivi ambao mmekuwa mkienda sale na baadaye kuchukua kombe la Mapinduzi, kwa performance yao sasa hivi kwa upande wa pili sasa kama Simba Sport Club kimpira, tuache ushabiki, unawaambiaje?
Wewe unaponiambia niache ushabiki, na maana hapa maneno yote niliyoongea maneno ya kishabiki.
Tuzungumzie sasa kimpira performance.
Hapa liko tuzungumzie mpira. Kama vipi niambie niache interview.
Basi tuzungumzie
Sasa ama hapa liko tunaongea.
Ndio.
Wewe unaambia tuongee kimpira. Ina maana mimi niegemea kwenye ushabiki.
Tuzungumzie sasa basi, tuongee performance ya Simba kwa sasa hivi.
Performance ya Simba? Wao yani mpaka tuizungumzie katika engo gani yani?
Kwa namna ilipotokea na mpaka sasa hivi ilivyo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba nyie mlikuwa mkutana na Simba mnapata matokeo kwa asilimia kubwa na sio zaidi ya mara 5 au mara 6 mmechukua, mmewafunga. Kwa sasa hivi sasa kwa msimu huu 2025 kwa 26 ambao tuko nao, kwa sasa hivi Simba unaionaje performance yao?
Mimi naona bado wako pale pale. Kwa sababu gani? Msimu uliopita mpaka sasa hivi nimewatangulia pointi 2. Lakini sasa hivi nimeacha pointi 5. Sasa hapo nani mwenye akili zaidi? Msimu ule na msimu huu. Yaani unapotaka kuniambia performance ya mwaka huu Simba, mimi nitakuwa sikuelewi kwa sababu Simba naenda kucheza naye mpaka mechi ya mwisho. Mimi nimemwacha pointi 2, si ndio? Sasa ngoja.
Lakini katika mechi hizo alikuwa hajachukua kikombe cha Mapinduzi.
Mapinduzi bwana, kombe gani lile bwana? Wewe kombe bwana la siasa bwana, usiniletee mimi kwenye mafanikio shehe. Umeelewa vizuri? Sasa sisi Yanga haya tuchukue Mapinduzi tukose ligi kuu. Alafu uangalie nani anataka lawama zitaenda wapi? Sisi Yanga kama lile kombe la maana kweli kwetu sisi. Lile kombe ambao uchukua hapo nenda. Kombe la Muungano tu. Kombe la Muungano Cup ndio maana inaitwa la Muungano Cup, yani kuungana. Yani hata mimi na wewe tunaweza kuanzisha kombe kwamba tunatakana udugu. Unaenda wapi kubeba kombe hilo? Wapige paredi sasa. Wao wakae pale wapige paredi hilo kombe. Wapige paredi wamsifie Mangungu kwamba kachukua kombe. Kama walikuwa na hamu kuchukua kombe lile, si kama beseni tu lile. Kombe linakaa kwenye begi mfuko mdogo wa ndani. Lile kombe.
Mzee Kilinge.
Lile kombe la mwana mtoto aliyezaliwa leo, mtoto mrefu kuliko lile kombe.
150 ile.
150, na sisi tumpata ngapi? Si 100. Sasa 50 hiyo kitu. Hiyo 50 si kama natoa mtu mmoja tu wa Yanga kumpa mchezaji, kumpa shabiki. Sijui naelewa vizuri. Sasa tukija kuizungumzia Simba, tuizungumzie yetu unaposema kimpira. Simba amedrop kwangu mimi kwa detail. Wako nafasi ya pili ni ile ile ya mwaka jana. Si ndio? Ile ile ya mwaka jana. Simba tumemwacha pointi 5. Msimu uliopita tulimwacha pointi 2. Sasa hebu kwanza wanikumbushe wao watazamaji na wasikilizaji.